Kipindi hiki dunia ipo kwenye nyakati nyingi zinazotafakarisha ambazo ni tofauti na kipindi cha nyuma, na hizo nyakati ni lazima uweze kuzifahamu ili uweze kujihadhari na hiki kipindi, ama uwe na njia ambayo inakufaa zaidi unapozitambua hizi nyakati. Karibu, mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye hii channel ili kile napoweza kuweka yale yanayokuhusu uweze kuwa wa kwanza kunufaika. Karibu sana. Hizi ni nyakati ambazo nataka nikuelekeze siku ya leo ili uweze kujihadhari na kuwa na njia inayoweza kukunufaisha ama kujihadhari na hizi nyakati ama kipindi kinachotafakarisha watu. Tupo kwenye nyakati ambazo kuna starehe nyingi sana, lakini furaha ikiwa ni kidogo. Nyakati zenye starehe nyingi, lakini furaha ikiwa ni kidogo. Lakini tupo kwenye nyakati ambazo kuna madaktari wengi, lakini wenye afya bora wakiwa ni wachache. Nyakati zenye madaktari wengi, lakini wenye afya bora wakiwa ni wachache. Tupo kwenye nyakati zenye nyumba nyingi za ibada, lakini wenye imani wakiwa ni wachache. Nyakati zenye nyumba nyingi za ibada, lakini wenye imani wakiwa ni wachache. Tupo kwenye nyakati zenye wasomi wengi, lakini matatizo yakiwa mengi na inaendelea kuongezeka. Nyakati zenye wasomi wengi, lakini matatizo yakiwa ni mengi. Tupo kwenye nyakati zenye nyumba kubwa, lakini familia ikiwa ni ndogo. Nyakati zenye nyumba kubwa, lakini kwenye familia unakuta watoto wawili, mtoto mmoja, tofauti na kipindi cha nyuma wakiwa na nyumba ndogo lakini familia zikiwa kubwa. Lakini tupo kwenye nyakati zenye mambo mengi lakini muda mchache sana. Na tupo kwenye nyakati ambapo watu wanasafiri hadi kuelekea mwezini na mwezini wanafika, lakini hushindwa kufika mtaa wa pili kumwona mama, bibi, ndugu, jamaa na rafiki. Tupo kwenye kipindi ambapo watu wanasafiri hadi kufika mwezini, lakini hushindwa kufika mtaa wa pili kumwona mama, baba, bibi, ndugu, jamaa na rafiki. Na tupo kwenye nyakati ambapo tunafanya mambo mengi, lakini ya muhimu yakiwa ni machache. Tunafanya mambo mengi, lakini ya muhimu yakiwa ni machache. Na tupo kwenye nyakati ambapo kuna mipango mingi sana, lakini tukitekeleza michache. Tupo kwenye kipindi ambapo kuna mipango mingi sana, lakini tukitekeleza mipango michache. Lakini tupo kwenye wakati ambapo kuna chakula kingi, lakini lishe ikiwa ni ndogo. Na tupo kwenye kipindi ambapo tunaandika sana, lakini tukijifunza kidogo. Na tupo kwenye kipindi ambapo kuna jitihada kubwa, lakini mafanikio yakiwa ni madogo sana. Na tupo kwenye kipindi ambapo tunapata chakula kwa uharaka sana, lakini mmeng'enyo wa chakula ukiwa ni mdogo. Na tupo kwenye kipindi ambapo kuna marafiki wengi sana, lakini upendo ukiwa ni mdogo. Tupo kwenye kipindi ambapo tunanunua vitu vingi, lakini tukifurahia vichache. Tunanunua vitu vingi tukifurahia vichache. Ukishatambua hizi nyakati ambazo zinachanganya changanya kiasi hiki, hauna budi kujitathmini na kuzitathmini hizi nyakati na kumruhusu Mungu kuwa kiongozi mkuu wa maisha yako ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera, and the top is for you. Thank you.